So how can a student practice sexual purity? Choice A, engaging in peer pressure.
No.
B, going out late at night.
No.
C, avoiding immoral content and keeping good friends.
No.
C.
D, ignoring parental advice.
Yes.
C.
Niko na swali yenu. In a discussion, grade 9 learners were asked to discuss how a student can practice sexual purity.
Hey, sexual purity kweli.
Okay. Niko na mpaka hapo, eh?
Kwanza kwa hiyo swali ni simple.
Choice A, engaging in peer pressure.
Eh. Okay.
B, going out late at night. God.
Going out late at night.
A. C, avoiding immoral content and keeping good friends. D, ignoring parental advice.
Hey.
Swali ilikuwa in a discussion, grade 9 learners were asked to discuss how a student can practice sexual purity. So how can a student practice sexual purity? Choice A, engaging in peer pressure.
No.
B, going out late at night.
No.
C, avoiding immoral content and keeping good friends.
No.
C.
D, ignoring parental advice.
Yes.
C.
Jibu kama grade 9, wacha kufikiria kama mtu mkubwa. Sawa?
So nataka aseme tu your parental, si ndio?
Unajua umeongelea story ya CRE nikakumbuka budangu manzi ashaini showing favorite artist wake wa gospel. Nikwambie.
Budako kuna favorite gospel artist?
Na ni Kenya.
Monty, wewe budako kuna?
Mm.
Ah, kwani budangu tu ana? Itabidi nimuulize.
So buda yako ana?
Wa budangu ni Guardian Angel.
Eh.
Nikuulize, okay, nikwambie mbona ni Guardian Angel?
Eh.
Ufanya nini?
Unataka gani kati ya hizo mbili?
Nataka nikwambie mbona.
Unataka kumuumiza?
Ati kwa sababu kuna siku fulani Guardian Angel alikuwa na shoot ngoma. Alafu akaona hapo kwake Daudi ni hao plant fathers.
Eh.
Anapenda kuplant tu flowers nini nini. Sasa si Guardian Angel akasema, hizi vitu zitakaa fiti kwa
Ni plant flower alafu Guardian Angel aka
si, akasema nisaidie maua zako, nisaidie maua zako kidogo niweke kwa video.
taki.
Hello dad, ni aje?
Hiyo ngoma unajua.
Sikia.
Uko fiti? Niko na swali tu moja rahisi. Unakuanga na favorite gospel artist?
Eka loudspeaker labda unanipima.
Amekata haraka.
Man.
Uko na favorite gospel artist?
Oh.
Yeah, hauna? Haya, kidogo tu. Budangu manze ana.
Ila katu buda yako lakini. As in niko sure ni buda yako ameshika simu.
Si ni budangu nimecall.
Azi.
Mimi
Okay, ulikuwa na feel budako ama?
nimeconfirm na vile amejibu.
Check, check.
Unasema nini Monty bwana? Ndakugonga.
Una kitu ya maana kusema.
Bwana kwani kama mtaki unaongea mniambie bwana.
Sasa mimi nilikuwa naambia kitu ya maana.
Hatukuambii.
Niambieni.
Sasa unajua mbona ni Guardian Angel? Juu kuna siku jamaa Guardian Angel alikuwa anashoot video hapo hapo Bangu hapo 007 Denmark hapo. Sasa akaona flowers hapo nje ya nyumba ya Daudi.
Kuna place inaitwa Denmark Kariobangi? Eh? Fuck. Fuck.
Huyu jamaa akaona maua hapo hivyo akaitisha akaweka kwa video. So hiyo ngoma ni inaitwa Taunet Lele, ilikuwa kama refix ama remix ya original.
Hiyo ni ngoma ya nani? Emmy Kosgei.
Hai, kwa hiyo video akaomba Daudi maua. Toka hiyo siku bro, huwezi ongelea kitu yote mbaya kuhusu Guardian Angel budangu asikie.
Atanipiga chini.
Atakurarua.
Mtakosana, ni kama mtakosana vibaya. But hizo siku gospel ilikuwanga fiti. Hata mimi nilikuwa nasikianga mangoma.
Siku za buda ya Dan.